Majina yangu ni Rehema Juma Chilo, ni afisa TEHAMA kutoka Wizara ya Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, lakini katika kitengo ambacho kinahusika na anwani za makazi. Anwani za makazi ni miundombinu na taarifa ambazo zinamtambulisha mtu au kitu mahali alipo au anapopatikana katika uso wa dunia. Mahali hapo inaweza ikawa ni mahali anapoishi, inaweza ikawa ni ofisini au sehemu ya biashara au sehemu yoyote ambapo anafanyia shughuli zake. Ni kweli vipengele viko viwili, kuna miundombinu na kuna taarifa. Miundombinu tunaongelea zile nguzo ambazo zina mbawa zilizobandikwa barabarani zinazoonyesha majina ya barabara au majina ya mitaa. Na kuna vibao vile ambavyo vimebandikwa katika nyumba, vibao vya njano lakini vina maandishi ya meusi ambavyo vinaonyesha namba ya anwani au namba ya nyumba. Na taarifa sasa ni zile taarifa zinazohusiana na anwani husika. Hii ni pamoja na taarifa za kijiografia, pamoja na taarifa zile za namba, taarifa zinazohusiana na kiwanja, kwa sababu anwani ya makazi ni msingi wake ni kiwanja. Kwa hiyo kiwanja, taarifa tunachukua taarifa za kiwanja kama kimepimwa au la, tunachukua taarifa kama kuna jengo au hakuna jengo, lakini tunachukua taarifa za majengo tegemezi, tunachukua taarifa za huduma ambazo zinapatikana katika anwani husika. Pia tunachukua taarifa za mmiliki wa anwani au wamiliki wa anwani na taarifa za wategemezi wa anwani kama wapangaji au watoto, ndugu, mke. Kwa hiyo kuwa na anwani sio lazima uwe na kiwanja au unamiliki nyumba, lakini pale ambapo unapatikana, ila iwe umepanga, unamiliki au ni mtegemezi, ni anwani yako. Kwa upande wa vijijini, anwani za makazi zile namba zinabebwa na vitongoji, kwa sababu kama unavyofahamu vijiji vingi havijapimwa. Kwa hiyo tunatoa namba kulingana na vitongoji. Kama kijiji kinaitwa Mtakuja mfano, kuna kitongoji cha kwanza, tutatoa namba kuanzia mwanzo wa kitongoji mpaka mwisho wa kitongoji, kwamba kuanzia namba 1 mpaka kitongoji kinapoishia. Na lile jina la anwani la kijijini linaandikwa, tunaandika namba ya nyumba, jina la kitongoji, jina la kijiji, tunakuja postcode ya kata, jina la kata na jina la wilaya. Hiyo ndio anwani ya kijijini.
Na kwa upande wa mjini mnafanyaje kazi?
Kwa upande wa mjini inakuwa ni tofauti kwa sababu maeneo mengi ya mjini yanakuwa yamepimwa. Kwa hiyo mjini anwani inabebwa na barabara au mtaa. Kwa maana ya kwamba tunapokuwa kwenye barabara au barabara ya mtaa, kuanzia mwanzo wa barabara namba zinatolewa kwa utaratibu maalum, ambapo kwa upande wa kushoto namba zinatolewa namba witiri na upande wa kulia tunatoa namba shufwa. Kwa hiyo upande wa kushoto tutatoa namba kuanzia namba 1, 3, 5, 7, 9 mpaka barabara inapoishia. Lakini kwa upande wa kulia tunatoa namba 2, 4, 6, 8, 10 mpaka barabara inapoishia. Kwa hiyo utofauti wa kuandika anwani sasa ya mjini ni kwamba mjini tunaanza na namba ya anwani au namba ya nyumba, jina la barabara au mtaa, post code ya kata, jina la kata, alafu tunamalizia na jina la wilaya.
Kwa mtu ambaye anataka kufahamu usajili wa huu mfumo unafanyikaje?
Usajili wa huu mfumo, kwanza usajili rasmi wa kwanza ulifanyika mwaka 2022 ambapo Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kupitia kwenye kikao cha wakuu wa mikoa wote ambacho kilifanyika Dodoma tarehe 8 Februari 2022 alitangaza kwamba utekelezaji wa anwani za makazi ufanyike kwa njia ya operation. Kwa hiyo operation hii ilikuwa ya muda wa miezi mitatu na ulifanyika kuanzia Februari 2022 8 mpaka mwezi Mei. Kwa hiyo nchi nzima watu walipewa namba za anwani, lakini pia vibao vya namba za nyumba vilibandikwa, na sehemu ambapo vilikosekana walishauriwa wachore kwa rangi ya njano mfano wa kibao na kuandika namba ya nyumba kwa rangi. Lakini pia nguzo za barabara zinazoonyesha barabara na mitaa zilibandikwa. Kwa hiyo na zile taarifa zote zikaingizwa kwenye mfumo. Lakini baada ya hapo ni kwamba utekelezaji unaendelea kwa kuhuisha sasa zile taarifa.
Kwa sababu taarifa za anwani za makazi zinabadilika. Kama nilivyosema, tunachukua taarifa za wamiliki, tunachukua taarifa za majengo, tunachukua taarifa za wategemezi. Watu wanahama, majengo yanabadilishwa, inaweza ikawa ilikuwa jengo la kawaida, kesho ukakuta limejengwa jengo la ghorofa. Kwa hiyo zile taarifa zinabadilika. Na kwa sasa hivi wahusika wakuu kabisa wale wa mstari wa mbele ambao tunawategemea katika kukusanya hizi taarifa ni watendaji wa mitaa na watendaji wa vijiji, kwa sababu wao ndio wapo na wananchi. Na kwa kupitia Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa mbunge, Rais wa Jamhuri ya Muungano alizindua matumizi ya barua ya utambulisho ya kidijitali.
Kwa maana mtu hauna haja tena ya kufunga safari kwenda serikali ya mtaa, kupata barua kurudi.
Ni kweli huna haja ya kwenda huko kwa sababu mfumo wa anwani za makazi unachukua nafasi ya daftari. Sasa hili linakuwa ni daftari la kidijitali la wakazi na makazi. Kwa sababu kama nilivyosema awali, tunaposajili taarifa za anwani, tunasajili taarifa za wamiliki na wategemezi wa anwani. Kwa hiyo hii inaonyesha kwamba ni nani yuko wapi au anapatikana wapi. Kwa hiyo kwa kupitia mfumo huu, mwananchi yoyote anaweza kuomba barua ya utambulisho kwa madhumuni tofauti tofauti kwa kupitia kidijitali, na mtendaji wa serikali ya mtaa au mtendaji wa kijiji anaweza kuipitisha ile barua, anaiona yani kwenye mfumo, anaipitisha, na yule aliyeomba barua ya utambulisho pale tu anapoomba anapata namba ya kumbukumbu au reference number ambayo anaweza kufuatilia, na hata ikiidhinishwa ile barua na mtendaji anapata message ya kawaida kwamba barua yako imeshaidhinishwa. Kwa hiyo anaweza kuipakua na kupeleka sehemu ambako anahitaji kwenda kupata huduma.